Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nikufundishe jinsi ya kupika mandazi mazuri yanayoweza kukaa hadi wiki na bado yakawa malaini, matamu na ya kuvutia. Mandazi yangu yameiva vizuri na yamefika kileleni. Usipite bila ya kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Usipoelewa somo hili la leo, basi wewe utakuwa ni kiraza. Ili ujue kupika vizuri ni lazima uwe na muda. Usiwe unapika mbio mbio, huwezi kupika chakula kizuri. Kwanza utaweka unga wako wa ngano kwenye bakuli au mashine, alafu utaweka sukari. Kama unapenda sukari nyingi utaongeza kutokana na kiasi unachopenda. Alafu utaweka mafuta ya kula na pia utaweka hamira na iliki, na kisha utaweka nazi. Ni vizuri ukatumia nazi, wengine wanatumia maziwa. Utakanda unga wako vizuri hadi utakapokuwa tayari. Unga wa mandazi unatakiwa uwe mgumu kiasi, hautakiwi uwe mlaini kama unga wa chapati. Utafunika unga wako na bakuli, alafu utauacha kwa masaa kadhaa. Kisha utakatakata madonge makubwa kiasi na utaanza kusukuma madonge yako. Halafu utakatakata mandazi yako kutokana na staili unayopenda na saizi unayopenda. Kuna ukataji mwingi sana wa staili za mandazi. Utachagua mwenyewe unapenda kukata staili gani. Utaweka unga kidogo kwa juu, utafunika mandazi yako na kuweka sehemu yenye joto. Mandazi ni lazima uyaache hadi yaumuke. Na sasa tutaanza kuchoma mandazi yetu. Unatakiwa uchome na moto wa kiasi, usichome na moto mkali ili mandazi yako yaive vizuri hadi ndani. Mandazi yangu yameiva vizuri na yamefika kileleni. Msisahau kunifollow, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. YouTube napatikana kwa jina la Kungwi Mama Mjengo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho.